Polisi kutoka Kiambu wamewaomba watu kushirikiana na kupitisha ripoti za uhalifu kwa polisi kabla ya kuchukua sheria mkononi na kuwaadhibu wahalifu. Hii ni kutokana na kisa cha mauaji ya watu wawili wanaosemekana kuwa wezi yaliyotekelezwa na umati huko Thogoto, Kikuyu. Marehemu hawa walichomwa pamoja na bodaboda yao waliokuwa wanaifanyia kazi. Walinda usalama kwenye eneo hili sasa wamekiri kuwa na ufahamu wa uhalifu unaotekelezwa na barubaru kwenye eneo hili na kusema kwamba wataendelea kulinda na kushirikiana na watu ili kulinda usalama.
Kama ni post umeripoti kwa post umekataa kusaidika, enda kwa station. Kuna kilio, wananchi wameweza kupiga nduru ya kwamba iko vijana wanatembea na pikipiki na wamekuwa wakisumbua wananchi kuwanyang'anya. Kama hiyo ya Jumatatu waliweza kudunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification palace, walikuwa identified positively, ambaye waliweza kuappear before kotini. So wananchi tuweze kushirikiana pamoja ndio tuweze kushika hii watu kuliko kuwa subject to mob injustice. Kuna sheria ambaye wanaweza kuchukuliwa hatua ya ukweli.
Kuna watu walisema hapana, hao watu wametuhangaisha sana, sababu kuna watu wako mahospitali washadungwa na visu, kuna watu wa hawana mikono washavunjwa mikono na hao waizi, na kuna pikipiki ingine bado ya red, hao wako mpaka na bunduki, wanaenda na bunduki. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupige.